Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na leo of course katika upande wa burudani kuna mambo ambayo of course yameweza kutokea, na at the end of the day bwana, burudani ipo pia kwa kuweza kuelimisha, kuweza kuburudisha na vitu kaa hivyo, lakini tuko na good news ambayo imeweza kuhappen, na hii ikiwahusu hawa ma celebrity wawili ambao of course wapo kwenye mahusiano pia ya kimapenzi, lakini nje ya kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi pia wanaweka ze mtu na bosi wake, kutokana na kwamba zile harakati ambazo anakuwa anazifanya zinakuwa paid off na zinakuwa benefit kwa kila mmoja. So si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course tumekuwa tukiona bwana kwenye mapenzi yao, of course kumekuwa kuna quarrels ambazo zinatokea, lakini kuna time ambayo wanaweza kuwa wako cool na kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kinakuwa kimenyoka kwa namna moja ama nyingine, lakini issue ni kwamba Diamond Platnumz, as you know, kwamba background yake of course kwa miaka 15 ambayo yupo kwenye game ameweza kuchange game kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine. Kwa kipindi ambacho anaanza mziki wake akiwa na miaka kama 20 hivi, of course alianza 2009 mziki wake na right now ana miaka 35, so alianza akiwa na miaka kama 20 fulani hivi hapo way back. Bado alikuwa na life ambalo ni gumu, lakini pia maisha fulani ambayo alikuwa ni hard kweli kweli, lakini amepambania mziki wake mpaka right now. Ni mtu ambaye ana maokoto ya kutosha, ameajiri watu wengi, lakini pia na fursa ameweza kuzitoa nyingi sana, na ndoto zake pia zimeweza kubadilika. Yani ukitrace Diamond Platnumz ambaye alikuwa na ndoto za zamani na right now ndoto zake za sasa hivi zimeweza kuexcel katika level ya hali ya juu sana, kwa sababu unaweza nikakukumbusha kwenye usiku wa Hujui akiwa anazindua Wasafi Festival aliweka wazi kwanza kuhusiana na ndoto yake kubwa ambayo of course iliweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii akidai kwamba ndoto yake kubwa ni kuwa tajiri namba moja duniani. Hii ni moja kati ya dream yake kubwa ambayo amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu, na of course kama anahitaji kuwa tajiri namba moja duniani na kuweza kuiwakilisha Tanzania au 255 hapa, it means inabidi awe mwekezaji mkubwa sana, na tumeweza kuona hivi karibuni aliweza kuonesha product zake ambazo of course bado hazijajulikana kwamba ni product za aina gani, lakini wengi wana guess out kwamba ni sabuni na vitu kaa hivyo. So hiyo inadhihirisha kwamba kwa uwekezaji ambao anazidi kuufanya anaweza kafikia pia ndoto zake hizi ambazo amekuwa akizihitaji kuzifikia kwa kipindi cha muda mrefu. So jambo ambalo limekuja ku rise up ni kwamba ili aweze kufikia hizo, pia watu wanaomzunguka pia inabidi wawe ni chachu kubwa yeye kuweza kufika katika ndoto zake kubwa hizo ambazo anazitamani, na moja kati ya mtu ambaye anamzunguka naye basi ni Zuchu. Na Zuchu bwana, kupitia albamu yake hii ya Peace and Money ameweza kuweka moja kati ya goma ambalo amshirikisha Diamond Platnumz ambao anaitwa Wale Wale, ambalo of course humo ndani kuna siri ambazo ameweza kuzililiza out, ambazo hizi of course zinadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo unaweza ka step out kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine ya kimafanikio zaidi kwa kuweza onesha namna gani ambavyo unakuwa ni mvumilivu na vitu kama hivyo. Na of course promotion ya hii ngoma tumeweza kuona mara nyingi Zuchu akiunganisha picha za Diamond Platnumz za kipindi cha zamani ambacho alikuwa hana kitu mpaka hivi sasa, na of course hata mapozi sometimes kwenye baadhi ya picha kama ambavyo unaziona hapo zinaonekana dhahiri shahiri kwamba zinalingana, ni kwamba kipindi cha zamani Diamond Platnumz alivyokuwa na hivi sasa kwenye about mapozi na vitu kama hivyo zinaendana, lakini right now yuko na maokoto ya kutosha compared kipindi ambacho ni cha zamani. So ngoma kama hii inadhihirisha kwamba ni kwa namna gani ambavyo of course imebase katika inspiration na inadhihirisha kwamba unaweza ukachange lifestyle yako kutoka kwenye stage moja kuelekea kwenye stage nyingine kutokana tu na uvumilivu wako ambao unakuwa unaweka, lakini pia ile commitment ya kufanya kitu kila siku ndio ambayo inaweza ikabadilisha pia mchongo mzima ukawa fresh. So kwa upande wa Zuchu na Diamond Platnumz wameamua kuweza kufikisha ujumbe wao kwa kuweza kutoboa baadhi ya siri zao ambazo zimeweza kusababisha kuweza kumove on kutoka kwenye stage moja kuelekea kwenye stage nyingine. So cha kufanya pia na wewe unaweza ukatumia baadhi ya tips kama hizo kuweza kuhakikisha kwamba una move on kutoka step moja kuelekea kwenye step nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.